Napenda tusome kwa maandiko moja, itatuwezesha na itatufanikisha kwa sababu ya kuangalia juu ya Madhabahu na kusema juu ya Madhabahu. Kile kitu napenda kila mtu apate kuelewa na apate kusikia kazi gisi iko. Unajua, ukifanya mizaa na ukifanya fieri, ukifanya kiburi na ukifanya misemo wala misingi sio stahili, Mungu ya Madhabahu ndio iko na kufunga na ndio iko na kuweka ushindwe kuendelea na ushindwe kufanikiwa. Kumbe kwa hii wakati ni wakati mzuri tunaanza kusoma kwa maandiko. Ba tusomeko mu kitabu cha Mathayo, Mathayo chapitre 23 verset 18, ule ataweza kutuambia nini tutaweza kusoma. Kwa Kiswahili changu kiepesi nasoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 23 mstari wake wa 18, ndo pale penye tutaweza kusomea. Na kwa Kiswahili anasema hivi, sura yake 18 anasema hivi: na mtu anayeapa kwa Madhabahu si kitu, lakini mtu anayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga kwa kiapo. Bwana atubariki tena. Nasema maandiko nasema kwa mtu anayeapa kwa Madhabahu hapo sio kitu. Interpreter. Nasema wakati mtu anaapa kwenye Madhabahu ile haina na kitu, maana yake hakuna kitu chochote, lakini ule anaapia pa Madhabahu ile ni kuwa na sadaka, maandiko inasema anajifunga mwenyewe. Nitasemezea Madhabahu ili uelewe, ingawa network iko na tuzuru, lakini Bwana atatuwezesha. Nitasemezea juu ya Madhabahu ili uelewe. Madhabahu, wakati walisema mtu akiapa juu ya Madhabahu, Madhabahu iko na kazi gani? Na Madhabahu iko nafanya kazi gani pa maisha yetu? Itatongezea nini Madhabahu pa maisha yetu? Juu ya nini tutasemezea juu ya Madhabahu? Maandiko inasema Yesu mkitabu cha Waebrania alipanda juu ya Madhabahu mara moja, alikuwa kama sadaka, akaenda kupanda pale na akatolewa kwa mara moja, na sisi tukapata okovu, na sisi tukapata kufunguliwa. Juu ya nini mtu akiwa anatoa sadaka kwenye Madhabahu mubaya mambo inaharibika, na mtu akiwa anatoa kwenye Madhabahu mzuri mambo inaendeka? Juu ya nini? Tutasoma kitabu kizuri ili kitueleweshe nini Mungu alikuwa anasema vile. Ukisemea kwenye sadaka iko pa Madhabahu, ile sadaka inaenda kurepresente maisha yako, inaenda kurepresente identite yako, inaenda kurepresente mipango yako. Na Bwana wakati atakuwa nasikia na kuona sadaka kupita kwenye Madhabahu, ataanza kuona kile huko, ataona pale ulikitoa, ataona hali yako na matendo yako na mwenendo yako. Ndo kwa maana Kaini alianza kusikiwa matendo yake na mambo yake wakati aliweka Madhabahu yapo Madhabahu anaweka hapo bitu bile abistahili. Ndio kwa maana leo tutasoma katika kitabu kizuri, Mungu atatuwezesha. Tusome kwa katika kitabu cha Kutoka. Niko nasoma kwa haraka sana kwa sababu wakati iko mbio, lakini Mungu atatuwezesha. Bwana atubariki tena. Naenda kusoma kwa katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura yake ya 34 mstari wake wa 13 hadi 15. Inasema nini? Inasema hivi: lakini mtabomoa Madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuvunja vunja nguzo zao, mutakatakata mashera yao, maana hutaabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Usiwe ukafanya mapatano pamoja na wenyeji wa nchi, nao wanaokwenda kuzini na miungu yao na kutolea miungu yao sadaka, na mtu akikuita na unakula ya sadaka yake. Bwana atubariki tena na Bwana abarikiwe tena. Maandiko inasema nini? Maandiko inasema hivi, asema wakati weye mutu utaingia, usipatane nabo na usikuwe pamoja nabo, kwa sababu wakati utakuwa pamoja nabo na utapatana pamoja nabo, utaanza kwenda kutoa kwenye madhabahu yabo, na hiyo madhabahu yabo, wakati utaanza kwenda kutoa, maana yake uko nenda kuabudu miungu mingine, unapeleka identity kwa Mungu mwingine, unakuwa msharati na unafanya vitu kwa kuabudu Mungu mwingine. Ile madhabahu kama banaisema, madhabahu inatokana na njia ya mahali kwanza. Kitu cha kwanza, madhabahu ni mafundisho, penye mafundisho ya uongo ukiaminia na kuitumikia, maana yake unaingia kwenye madhabahu yenye kuharibika. Pale ukienda penye mafundisho isiyokuwa ya bumungu, unaenda ni kwenye madhabahu yenye kuharibika. Ile kitu unastahili uwe na kielewa na uwe unakisikia. Ingawa niko mbio sana, ila utanielewa kitu kimoya. Katika Ufunuo sura yake ya 6 mstari wake wa 9 hadi 10, Apocalypse chapitre 9, chapitre 6 verset 9 à 10. Ile, merci beaucoup. Kwa hiyo kitabu inasema hivi, kama tunaanzia pa mstari wake wa 9 au 9, anasema hivi: na wakati alipofungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu nafsi zao waliouawa kwa ajili ya neno la Mungu kwako, kwa ajili ya ushuhuda ambao walikuwa nao. Wakalia kwa sauti kubwa wakisema, E Bwana mtakatifu, mwenye kweli, hata wakati gani hukumu wala kupatia haki damu yetu kwao waliokaa juu ya dunia? Mungu wakati aliweka madhabahu ilikuwa ni connection na ilikuwa ni njia. Madhabahu iko kama airport, iko kama njia ile inawezeshaka mtu kujiconnect na Mungu na mtu kujifanya separate, kujiachanisha na Mungu. Wakati balianza kuona beko mbali na Mungu, balibidi batowe zabiu zao, balibidi batowe nani sadaka yao juu ya madhabahu ili bakuwe mu connection na maongezi, uhusiano na Mungu ule mwenyewe anaweza kubawezesha ndani ya Mungu, anaweza kuwapa kibali kuendelea na kufanikiwa ndani ya maisha yao. Maandiko nasema hapo mu kitabu cha Ufunuo, maandiko nasema nini? Maandiko inasema hivi, hawa watu wale waliouawa, wakati alibeba ile muhuri, alianza kusikia wale watu weko chini ya madhabahu, weko nalalamika, weko nalia, weko nalia. Ni wakati gani Mungu atalipiza juu ya wale walio juu ya nchi? Sikia nikwambie, juu ya madhabahu ndio pale nilikwambia kuna connection, na ndio kwa maana Mathayo alituambia ukitoa sadaka juu ya madhabahu na unaisemea misemo, unajifunga we, unabakia mfungwa pa ile fasi. Kama uliweka misemo, unalapia hapo kitu, unafanya kiapo kyokyote juu ya hiyo madhabahu, sharti kile kitu ukitimize na ukifanikishe, kwa sababu unajifunga. Hiyo sadaka inaleta relation yako kwako weye na Mungu wako. Kama tunashindwa kuishi baraka na kuishi neema, ni kwa sababu juu ya madhabahu tulishindwa Kutia sadaka inayostahili na kusema misemo inayostahili. Ndio kwa maana maandiko ilisema wakati unapotoa sadaka isiwe na ulemavu wowote. Wakati unapokwenda kutoa sadaka usiwe na waza wala uko unapatia ndugu yako mwa fulani, uwe unawaza sema nitamupa na ye atafanikiwa wala nini, ama mkono wa kuume usijue kile kenye uko natoa, kwa sababu unaweka kwenye madhabahu, unamupatia Mungu wa mbingu, unaweka pale. Na ndio kwa maana ukianza kwenda kutoa, ukifika pembeni ya madhabahu ili utoe, ukikumbuka una dhambi, sio tu kusema kama ulikosana na ndugu yako. Ukikumbuka tu na dhambi yoyote, unastahili uiweke sadaka pembeni, usiweke kumadhabahu, kwa sababu usiweke laana na lawama kwa maisha yako. Wakati utaenda kutengeneza na kutubu, kamata sasa sadaka yako uende utoe. Madhabahu inapokea sadaka ya kuachana, ina sheria ya kuachana. Balikwambia usipeleke cha kulemaa, kitu kibaya, wala kitu cha kujilaumu, wala mambo yoyote sio stahili. We kwenye madhabahu ni madhabahu ya kuweka chekumi, we chekumi au kuiweka vile na stahili, unajifunga, unajiua. We ni madhabahu ya sadaka ya kawaida, unaweka gisi haistahili, unaweka kwa majivuno wala kwa kiburi, unajifunga, unajiua, kwa sababu ile misemo unayoisema inaishi milele na inaishi kukutetea, inaishi kukusemea kile weye uko na kile kenye utafanya. Hiyo misemo haiwezi kazimika. Kama vile gisi tunavyosema, asema miandiko inabaki lakini misemo inapotea. Na katika Biblia maandiko lisema katika kitabu cha Mathayo, hii Mathayo sura yake ya 20, Mathayo na Ufunuo, gisi inaanza kwenda kutunganisha, ni kusema Ufunuo nasema wakati unaposema kile kitu kinaenda kinabakia pale na kinaenda kinasimama pale, hakiwezi kikazimika. Nilisikia sauti ya Abeli ndugu yako juu ya kichwa chako, kwa sababu Abeli alikuwa mwenye kutoa sadaka, na hiyo sadaka ilikuwa ikisema kitu fulani, ilikuwa ikizungumzia mambo fulani, naye akaenda kumuua, kwa maana Abeli aliweka kiapo juu ya madhabahu. Ndio kwa maana ukiweka kiapo juu ya Mungu, juu ya madhabahu yoyote, juu ya mambo yoyote, unastahili uitimize. Kama uliyapaka au kuweka hapo sadaka, wakati mwingine ulikuwako kidogo mzuri, lakini kama uliwekaka sadaka, Mungu mimi naweka na sadaka hii, kuanzia leo mimi nitaanza kufanya hivi, kuanzia leo mimi nitaanza kusema hivi, kuanzia leo mimi nitakuwa hiki. Hiyo sadaka iko na kuua leo na iko na kuharibu leo. Kingo kuharibu sio buchawi, sio bulozi wa maisha yako, hapana. Na kama sadaka yako, maandiko nasema usiende kugua pamoja nabo na ile miungu yabo, kwa sababu ukianza kutoa kuile sadaka yabo pa madhabahu yabo, wakati itaanza kusema hiyo sadaka itaanza kukupiga na kukuua, kwa sababu wewe sio mmoja wao. Ukimtolea shetani, ndio kwa maana kama unamupa mchawi makuta wala kitu chochote, fedha, kitu kizuri, ye mchawi anabebaka olea kukushukuru na kusema vitu vizuri, anaenda kukulahani na kukuwia pa kile wewe ulimupatia, kwa sababu unajipana, unajipeleka kupitia hiyo sadaka ulimupa, kupitia hiyo fedha ulimupa. Na ndio kwa maana kwenye madhabahu kitakuokoa na kitakufungua ni kupitia hiyo uliweka pale. Lakini kitu kikubwa kile kenyewe na mimi tutenda kwanza kufanya, kwa sababu kama unasoma Matendo ya Mitume sura yake ya 17 mstari wake, sura yake ya 17 mstari wake wa 13 anasema nini? Ya 33, ya 23 ilikuwa nasema mzuri. Kama unaanza kwenda unashuka kule chini, utasikia maandiko iko nasema mzuri, iko nafundisha juu ya mtu aliyekuwa mubishi, na huyo mtu mubishi alianza kubisha na kuwafundisha kitu kile kisiyostahili, mambo sio stahili, na vitu bile abiwezekani bikafanika mu maisha yao. Sasa Wakati anaanza kwenda kufundisha bile bitu, sasa kama unashuka unaanzia pale pa nani uko nasoma pa ile mwile chapter, utasikia fasi nani Paulo akasema, wakati nilipokuwa nikizunguka niliangalia mjini wenu wote na madhabahu yenu ilikuwa mubaya, haikukuwa sawa, madhabahu ya kuabudu miungu. Ndio kwa maana mtu akiwa mtu wa kasirani sana, wa kurudishia mtu vibaya, wa kupanga vitu vibaya, kuna madhabahu ile anatumikiaka hapo, kuna madhabahu ile inamwezeshaka ili afanye vile. Na mtu akiwa mtu wa magonjwa miaka mingi, wakati yote, kuna madhabahu inayomsemea hiyo. Ndio kwa maana iliombwa katika kitabu cha Ezekieli, wakati walianza kusimama, waliambiwa waende wabomoe madhabahu yote. Tusome kitabu cha mwisho ili tuingie mkutumika sasa. Ndio pale mimi tulisema leo tutavunja madhabahu yote ya giza na tujenge madhabahu ya mzuri, kwa sababu hata Gideoni naye alikuwa ni mtu ule mwenyewe aliambiwa ende avunje kwanza madhabahu ya baba yake, na kisha kaambiwa ajenge madhabahu ingine, na juu ya madhabahu aweke sadaka. Ndio kwa maana ukivunja madhabahu sharti uijenge. Kama maisha yako ulikuwa natoaka sadaka, ulikuwa natoaka chekumi, ulikuwa natoaka vitu vingine, abiendi, hakuna kitu kikufanikiwa na hakuna kitu kikuendeka. Wakati mwingine ulikuwa naweka kwenye madhabahu yenye kuharibika, na madhabahu yenye kuharibika ile sio kuwa ya Mungu. Sio kusema kama unasema namtolea Mungu ndio kwa maana inaenda kwa Mungu. Hapana. Maandiko ilianza kushuhudia ba ule mu Matendo ya Mitume, ule Bwana alianza kufundisha na alianza kusema, Yesu alianza kutaya, alianza kusema mambo ya Mungu kabisa, lakini shida msingi wake sio madhabahu ya kimungu, sio Mungu anayetumikia. Ndiyo kitu kile tunastahili tujue na tuelewe kile tunachotumikia na kile tunachofunga. Wakati mwingine madhabahu tunatakiwa tupomole kwanza ya zamani na tuanze kujenga mapya. Kama kupomoa ya zamani na kujenga mapya, ujue kusema hata ukijenga mpya, ile ya zamani itaanza kuwa iko na kusemea, itaanza kuwa iko napigana na madhabahu ya sasa. Ndio kwa maana mtu akiwa na ndoa ya zamani anakuwaka wakati anaishana na ndoa ya zamani, kama akuya kuwa kuachana na kulomba talaka, kuzimisha vile vitu, vita ya kundoa ya zamani itaanza kwenda na muingilia kundoa ya sasa. Kama mtu akupoteza akili yake na mambo yote ya butumwa kule alikuwa kumateso, atajikuta hata wakati anatajirika anakuwa salama, anaanza kuteseka na hiyo majambo. Juu ya nini? Ile vita inakuwa inaishi ndani yake na inamfanya awe mtumwa miaka hadi miaka. Tutasoma katika kitabu kizuri na Bwana atatuwezesha, katika kitabu cha Ezekiel, Ezekiel chapter 6, Ezekiel chapter 6, nasoma hivi Ezekiel chapter 6 verse 1 to 7 anasema nini? Maandiko nasema hivi, Ezekiel chapitre 6 verset 1 jusqu'à 7 anasema nini? Na neno la Bwana lilikuja kwangu likisema, mwana wa watu, tia uso wako kwa upande wa mlima wa Israeli na tabiri kwao ukisema, ninyi milima ya Israeli, sikieni neno la Bwana Mungu. Bwana Mungu anasema hivi, kwa milima na kwa vilima, kwa mito na kwa mabonde, tazameni, mimi hata mimi nitaleta upanga juu yenu na nitaharibu pahali penu pa juu, na madhabahu zenu zitakuwa ukiwa, maana itakuwa wazi, na sanamu zenu za jua zitavunjika, na nitaangusha watu wenu waliouawa mbele ya sanamu zenu, na nitaweka maiti za wana wa Israeli mbele ya sanamu zao, na nitamwanga mifupa yenu pande zote za madhabahu zenu, Kila pahali munapokaa miji itaharibiwa na pahali pa juu patakuwa ukiwa. Madhabahu zenu zitaharibiwa na ziwe ukiwa, na sanamu zenu zitanjike na kukoma, na sanamu zenu za juu zikatwe, na kazi zenu ziondoshwe kabisa. Nao waliouawa wataanguka katika yenu, na mutajua ya kuwa mimi ni Bwana. Mungu atubariki tena na Mungu atuwezeshe tena. Sema kwanza, Yesu ni Bwana. Sema tena, Yesu ni Bwana. Merci beaucoup. Kile nilikuwa napenda ujue na kusikia ni ya kusema Mungu anaharibu pahali pa juu. Juu nini anaharibu pahali pa juu? Na pahali pa juu pale ekwenda kuingia kutaja madhabahu. Alisema na mito, alisema na majangwa, alisema na kila kitu. Madhabahu. Na juu ya nini Eliya na manabii wa Baali balianza kugombana na vita yabo ilikuwa ni bende baishiane kwenye madhabahu. Juu ya nini bende baishiane kwenye madhabahu? Ni kwa sababu ya kitu kimoya tu. Kama ilikuwa bende baishane kwenye madhabahu, ni kwa sababu ile madhabahu ndo kulikuwa connection, ndo kulikuwa njia, ndo kulikuwa airport ile yenyewe maombi yao inaweza ikatoka pale ikapanda juu ikagusa Mungu wao na ikagusa Mungu wa mbingu, na pale pale ndo patashukia misemo wala nguvu ya bumungu. Maana yake mwenye kushika madhabahu, ule anayetumikia kwenye madhabahu ni mkoani, ni nabii wala ni mtumishi wala ni pasteur, ndo anayetumikia kwenye madhabahu. Na kama anatumikia kwenye madhabahu, akipeleka kwenye madhabahu moto usiyestahili kuiwasha pa ile madhabahu, manake anaharibu chochote, hakuwezi kukafikiwa. Mungu hawezi akapokea ile maombi yako wala hawezi akasikia misemo yako. Ndiyo kwa maana inaombwaka mtu kuwa natoa sadaka yake ili iwe nafanya upatanisho na Mungu wake, iwe inaonesha hali yake na mwenendo wake, matendo yake na nguvu yake. Ndio kwa maana hata ukienda kwa wachawi, ukienda kwa wafumu, wao wanaomba sadaka yako ili ibakie pale, unaiweka mule mwenyewe kwa mikono yako, tena abaishiki abataigusa, wanakuambia weka hapa chini ama weka mkile kitu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile jambo inasema juu ya madhabahu. Hiyo madhabahu inaleta connection na inaleta nguvu, inaleta uwezo na inaleta majibu. Ndiyo njia ya mtu. Kwa kifupi, madhabahu ni njia ya mtu kuelekea maombi yake kwa Mungu na kurudia. Kama wanatuambiaka tuwe tunaona watumishi wa Mungu watuombee, kwa sababu wanasimama kutumika kumbele ya madhabahu. Wakati mwingine wepo nyumba yako hauna na uwezo ya kutangaza na kusema juu ya madhabahu, biko nguvu kazi ya giza iharibike na ipomoke. Mungu akamua Ezekiel akasema, naanza kuharibu kila madhabahu yenu na vitu vyote mlioweka pale juu nitabivunja. Hakuna Mungu tena wabo ule atasikia na ule ataonekana, kwa sababu ile ni connection na ni njia ile ni alama ya kuleta majibu na matokeo yao. Kumbe sasa tuangalie ni madhabahu gani ulitoa kwa sadaka na ni madhabahu gani ulipeleka hapo misemo, kwa sababu wakati unatoa sadaka na wakati una nani unakuwa na misemo. Mathayo alituambia ukiapa pa ile madhabahu unaapia hapo misemo pale inakuwa mambo me, kama uyaapia hapo misemo haiyakuwa maneno. Ndo vile gisi biko kuko fasi unatoaka sadaka na kisha kule kule mwenyewe unampatiaka sadaka unamdharau mwenyewe, unampatiaka sadaka unamuona kwa muongo mwenyewe, unampatiaka sadaka unakuwa na matua moya unamwazia vibaya. Ile maalama iko nende niingia kwenye madhabahu yako, kwa sababu iko kama ni kesi ile tunafanyaka wakati Mtu ni eko naenda ku government wala mambo ya ndoa, mutenda banafungua kesi yako au wale balishandikaka byako byote maisha yako yote ku government, banatosha ile kesi banaiweka pale, ni nani jina ni fulani, banatosha, banaanza kuangalia maisha yako yote, uliishi je, umugini unekalaka je, unakuwa maneno wala unakuwa je, ndo vile gisi biko. Na wakati mambo yote ukianza kufanya, wataanza kwenda banaandika mwile kesi yako fulani eko hivi, alifanyaka hivi. Na ndio kwa maana hata watu wanaoishi Bulaya, fasi yote ukipeleka kadi yako batajua maisha yako yote kila unafanyaka, na kama uko mwizi batajua, na kazi habawezi kukupatia. Na kwenye madhabahu ni hivyo, ukikuwa unaombea fasi fulani na mambo fulani, wakati unapokuwa ukilaani hiyo fasi, unaribu ni sadaka uliyoweka juu ya madhabahu, inachafuka na haitakuwa ya manukato wala ya parfum kumbele ya Mungu. Bwana, madhabahu ndio connection. Kama uko natumika na mtu wala ule mtumishi eko natumikia giza, maana yake ukitoa kwake na ukifanya kazi yoyote aufanyi pa madhabahu ya Mungu, unafanya pa madhabahu ya giza. Niko nasema kile kitu ili uelewe na utambue leo, uvunje. Kuvunja madhabahu ya giza, kitu cha kwanza wakati mwingine ni kuangalia madhabahu ile unatolea kapo, eske ni ya Mungu ama ni ya giza? Ndio kitu cha kwanza unaweza kutambua, uanze kujiuliza. Tutasema tu leo, mtatuelewa kwa siku ya leo, interprete kwempe nani. Mimi nasema ukielewa kusema madhabahu mtumishi unatumikia kapo wala unatolea kako, unaangalia atumiki Mungu. Ukigeuza unaacha kutolea kule madhabahu, utaona ukianza kutolea mtumishi mwingine, unaona hata maisha haijifungi sana, lakini huko wako na relax, huko wako na maisha ya mwepesi ya kawaida. Pale utayua na utasema maisha yangu inabadilika, life yanga ya chinja iza chinja kwa nyanja.
Yachinja.
Okay, so kwa hiyo namna ndo vile gisi na kuwaka. Sasa kama bitu biko nguvu sana, angalia misingi ya madhabahu uko natolea iko je, fasi uko napeleka.
Ngati vintu.
Kitu cha pili, uangalie sadaka yako unapelekaka pa madhabahu. Hiyo sadaka iko vile gisi inafundishiwa uipeleke vile chekumi unaienezaka, ama iko unapelekaka kipanda vyeneanaki. Kama sadaka yako unaiona ayene yake na sadaka yako iko mubaya, ya kusema baba yako wa kiroho ni mwingine, lakini unaenda kutoyaka chekumi mwingine, huku unatoyaka bengine bingine, itakuwa nguvu kwako kwa maisha.
No.
Bwana atubariki tena na Mungu atuwezeshe tena. Kwa hiyo nilikuwa naongea ili upate kuelewa na maisha yako uanze kujua pale uko nafungiwa ni wapi na juu ya nini uko nateseka leo. Sababu hiyo kitu iko cha maana sana kukitafuta na kukiangalia kama muombaji. Usikuwe unaomba sana ila hakuna kitu kiko naongezeka wala kitu kiko naendelea mu maisha yako, unapendeza uangalie. Kuanzia hapa sasa niko nasema utaanza kwenda kuangalia maisha yako na sadaka yako, kuipomona madhabahu. Angalia kwanza sadaka ndo vile gisi nastahili kutoa, ama kwa fasi niko napeleka ndo pale penye panastahili kupeleka sadaka. Ama wakati unapeleka sadaka yako, uko mutu mwenyewe anajitakasa, ama uko mutu uko na mawazo ya mingi mingi, ama uko je, unapaswa ujiangalie juu ile sadaka itumike, sababu sadaka inapendeza ifanye kazi, sadaka itumike na sadaka ifungule, lakini
Ifunika ifunika offering isebenza ntchito.
haifunguli kwa sababu hatutimizi na tufanye kile kinastahili. Njo kwa maana tuko bafungwa. Kuanzia leo ni wakati uanze kuangalia kwanza kukimwili, angalia fasi unapelekaka sadaka na sadaka gani unapelekaka na ni hali gani unapelekea kamo.
Kuyambira tizikontorole.
Na leo ni wakati tutaanza kwenda kukatala na kuvunja madhabahu yote ya mubaya kwa kukatala na kustoitumikia tena. Iwe tu una Fanya no sadaka na huyu mtumishi mimi namupa, na huyu mimi namupa, na uko na haribu connection na relation yako na Mungu, uko na ivunja, uko na ipomona, uko napeleka na kugiza.
Tisanga
Na maisha watu wa mingi ilisharibika kwa sababu mikono yabo, kazi ya mikono yabo, maisha yabo balishaitoa pa madhabahu ya kuharibika isiyo mjua Mungu. Anza kulia, oh, tuko natoa tunamtoeaga Mungu, lakini hakuna mabadiliko, hakuna bien kuendelea, mambo ni aujui pa kupeleka.
Tizamba.
Mungu sio mwana wa mtu jua lande wala mtu adanganye, hapana, hawezi kufanya hivyo. Bila lisema abibadiliki, biko vile.
Mulungu simwa.
Hiyo siku ya leo ni siku ya mzuri, unapendeza utambue na uelewe na uanze kutumikia hicho kitu, kitakuwezesha na kitakupa nguvu mu maisha yako yote. Maana ukitoa pa madhabahu mubaya utajikuta unaanza kulota vibaya, maisha inaanza kujifunga, unaanza kufanya kitu kila kistahili.
Ngati wapereka ukalidwe kuma altars yoipa wambolo.
Toka pa madhabahu mubaya, unaona kazi inaisha, ndoa inaisha, kila kitu kiko naharibika na watoto biko mkufa.
Unapereka pa ma altars yo.
Leo ni siku we na mimi tuombe, tuvunje kwanza madhabahu ya mkiro ile iko spiritually. Maombi yako utakuwa namwambia Mungu, mwambie Baba, navunja kila misemo yote mimi niliombaka, nilisemeaka pa madhabahu mubaya. Wakati utaanza kuelewa na kuvunja kwanza ile misemo ulishasemeaka pa madhabahu mubaya, enda kwa watumishi wale wengutumikia giza au pa batu wale wenye bamujui Mungu, ukasema natafuta ni kuwe na ndoa, nizale, nifanye hivi, ukabisemea pa madhabahu mubaya, ile bitu bakakamata sadaka yako na misemo yako banaipeleka mugiza na banaitumikia hapo, na unafungwa tena.
Inaenda kutumba pa. Na wanatenga.
Kinatuua na kinatuharibu, atuendelei tena, atufanikiwi. Nilisema tutavunja misemo tuliokaa pa madhabahu mubaya na mawazo yote tulipelekaka kwa batu babaya.
That's why mukamba tizaononga maweti.
Mwambia Baba, mimi nazimisha ile misemo yangu nilisemaka pa batu bote babaya, pa mipango yote mubaya, mimi naizimisha. Ikuwe ni mambo ya kuzala, ya kufanya kyokyote, lakini kama nilisemaka pa mutu mubaya, pa madhabahu mubaya, naizimisha mugiza, isiishi tena, isionekane. Mwambie na sadaka yote ile mimi nilitoeaka pa ile madhabahu washaichungaka kule, hiyo sadaka iharibike, isiwe na nguvu tena ya kuishi juu ya hiyo madhabahu mubaya.
Naita.
Kingine utaanza kusema sasa, utaanza kwenda kusema kuanzia leo mimi sita ja connection na relation yote ilikuwa kwangu na madhabahu mubaya na batu babaya. So, maombi yetu kwanza tuko pa kuvunja madhabahu mubaya, na kisha siku ingine tutaombea pa kujenga madhabahu ya mupya, na tutaijenga je madhabahu ya mupya na tutaianza je. Leo tuivunje na tujitoshe kubale bote basiokuwa bamafa, bale bote batumishi banabi banani. Tafuta ule mwenye kukujenga na mwenye kukunyolosha munjia, huyo ndio anayeshika maisha yako ili usiharibike na usipotee. Wewe ni kuona tu mtu ku TikTok anakuwa ni mtumishi wako, kuona tu ku Facebook anakuwa tu mtumishi wako. Umutafakari kwanza, umutafute na umwangalie zaidi kiundani, magisi yako natumika na hali yako natumikia. Hapo sasa Mungu anakuhakikishia hapo sasa utajua kuwa Mungu kabisa anafanya vitu vikubwa na anaitikia kusema nitumike naye. Hapo sasa tumika naye na Mungu atakuwezesha na Mungu atakupa neema tena. Lakini kama hakuna nani confirmation ya Mungu kwa huyo mtu, usipime kutoa sadaka yoyote. Hata kama akikwambia toa sadaka hivi, fanya hivi na hivi, usitoshe kwa haraka, kwa sababu ni madhabahu unayoweka hapo itakufunga na itakuua. Mimi naona niko nasema na watu ben kufunguliwa na ben kukombolewa. Sema kwanza Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Asante, ubarikiwe kabisa. Ni mtu unatakiwa uwe najua ukweli na ukweli utakuacha huru. Mimi ni nabii ule niko nenda na kuletea misingi ya we kutoka mkifungo na kutoka mbutumwa. Juu kesho nikianza kukuhubiri pokea nyumba, pokea baraka, pokea ndoa, nilisha kukufungula kwanza.
Kama mimi naanza sasa kukutabiri na nakwambia naona hivi naona hivi, ulishafunguliwa, iko mzuri, lakini kama uko au yafunguliwa peko vita.
Olo ngati mwamba kumisha miprofesiai muzankala.
Maana unabii mingi nekala pa batu beni kufungwa bale bayafunguliwa hauikalake wa mafaa na banakufa, kwa sababu maandiko nasema amukusoma imeandikwa walitabiriwa na wakafa, unabii ukabakia vile vile, kwa sababu alikuwa beni kufungwa. Bwana atubariki tena na Bwana ainuliwe tena.
Amen. Amen.
Merci beaucoup. Kama mandoa vitu vyote vingine vikamatiki, haiko kusema muombi muko naomba, lakini mko naombea pa madhabahu mubaya, mko naomba lakini mko naombea munjia mubaya. Nilipenda nikufunulie na nikufundishe tena kia kusema, unajua madhabahu ya mubaya inatufanya tuishi laana na inatufanya tuishi utumwa. Kwa hiyo kitu kama aupiganii na autumikii, utalia miaka yako yote mzima na maisha yako yote mzima, kwa sababu madhabahu inatuweka mcollaboration na Mungu inatuweka. Ujue kusema mtumishi wote anatumikia madhabahu, mtumishi wote anatumikia kwenye madhabahu au anatumikia kwenye connection na contact pamoja na Mungu. Na akiwa mtumishi, maanake kuna madhabahu ambayo anayoisimamia na anayoitumikia. Hiyo madhabahu ndiyo wakati ukitoa kwake maanake yeye ataiweka kwenye madhabahu ama unaiweka kwenye madhabahu hiyo. Kama yeye sio anayemtumikia Mungu, na ujue madhabahu yako inaenda kwenye giza. Usitaje jina la Yesu, lakini unaipeleka mahali pabaya. Maana yake unaenda kufungwa na unabakia kuwa mtumwa wa milele. Kuanzia leo, kama wengi wanateseka kwa sababu watu wanatoa kwa fujo, hawatoi kwa oda ya Mungu. Nani anastahili kutoewa sadaka? Nani anastahili kutoewa chekumi? Nani anastahili kutoewa sadaka ya vita? Sadaka nini? Inastahili utambue na uelewe, sio uko na vita magonjwa fulani, mtu yote oh, fanya sadaka tuombe, fanya sadaka tuombe, unatoa kitoetoe. Oh, mambo ulifanya hivi, oh, sadaka za kushukuru. Mtu akakutabiri, sio kwa maana umpe sadaka kwa sababu anatabiri pale pale. Yale anayoyasema ni yale ambayo uliyojipanga na kujitayarisha kwenye maisha yako. Kama ulikuwa unaharibu maisha yako, atasema kuharibika kwa maisha yako. Kama uko wa kubarikiwa kwenye maisha yako, atasema kubarikiwa kwa maisha yako. Sio utigisike na utetemeke. Matokeo ya kubarikiwa kwako ni makazi ile unayoifanya kumbele ya Mungu, ama sadaka unayoitoa, ama mipango yoyote. Kwa maana hata shetani anaweza akaona baraka yako na akasema naona umebarikiwa, na kisha miaka kadhaa utakuwa hivi. Naweza akasema wewe ukatetemeka na ukaweka sadaka pale, kwa maana maandiko ilitufundisha mzuri, ikasema hiyo sadaka inasema mbele ya Mungu, na ukiapa kwa kiapo chochote wala kusema chochote penye uliweka sadaka hapo, na hiyo misemo Baba itakuwa na nguvu kumaisha yako. Ujue kusema kuanzia leo kitu unatakiwa ufanye ni kwenda kujideconnect, kujitosha kwenye madhabahu mubaya. Je, kukataa mitume mitume, batumishi batumishi na mipango mipango, kuwa nafasi moja mule unaweza kutoea fasi, uwe natoea fasi moja du utambulikane wewe ni nani na maisha yako ni yapi na baraka yako iko naenda vipi. Sio tu popote, sio yeyote, sio waje. Mimi nakushauri kama unaona mahali unapotoea kuwa hapa sio vema, hapako pazuri, sio kuwa unaenda tena unatoa fasi nyingine unatoa Kama unataka hamisha kutoa kwako, unatoea kule unaona, lakini usiwe na changa leo unatoea kunatoea, utakuwa kutoa mara mbili mara tatu, utakuwa unatoea kwenye madhabahu mubaya na vitu vibaya vitakuishi na vitakutesa. Nasema hivyo kwa sababu wengi na wengine nilishawaombea wakitoa kwenye madhabahu mubaya, na hiyo madhabahu mabaya ikaanza kuaffect maisha yao na kuharibisha mandoa yao bila wao kujitambua na kujijua. Ikiwa unatakiwa ukijue na ukielewe. Usipoelewa na kukijua, Maisha yako inateseka. Ndio kwa maana unaomba abiendeki. Kama ulitoa kwenye madhabahu mzuri, wakati unakuya tuombe, tutaomba maombi yetu na misemo yetu itaanza kufata mahali unakotoa sadaka. Ndio kwa maana wale wote wanaotoa chekumi wameandikwa kwenye vitabu mahali fulani, na wanakuwa wanaombewa na wanakuwa wanajibiwa, kwa sababu kuna connection. Ukija kwangu nikuombee, una baba yako wa kiroho, mimi nikiwa naomba maombi, kwa maana naomba Yesu Kristo wa mbingu, ule aliyeumba mbingu na nchi, ule aliyetuokoa, ule aliyekufa toka wafu, na ule anayekuongoza kule, tunaomba kwa kimoja. Nikiomba hapa utajibiwa, kwa sababu madhabahu ile ni madhabahu safi, itaenda mconnection moja na hakutakuwa maneno. Lakini kama yule anatumikia giza ama iko kwenye njia mubaya, kutakuwa vita tena kwenye maisha yako, kwa sababu kunakuwa madhabahu mbili inaanza kupigana, madhabahu ya Baali na madhabahu ya Eliya inaanza kukorokana, madhabahu ya Baali na madhabahu ya Gideon. Inastahili madhabahu moja ianguke na ipomoke, ivunjike. Bwana abibariki. Muharibu madhabahu yote ya giza na muvunje madhabahu yote ya giza, ili msimamie madhabahu ya ukweli, na Bwana atabibariki. Mutoe na mishauri muwe natoa, kwa sababu sadaka chekumi ile inakuwa ni connection na relationship yako ama identity yako inaweza ikaanza kukuweka connection na Mungu wako, hiyo itakusaidia. Lakini ukiwa naipeleka kubaya kugiza, utakuwa connected na giza. Ndiyo maana yake. Bwana atubariki na Bwana atuwezeshe. Nasema kwa kidogo zaidi, ila unielewe kwa kikubwa na unielewe kwa msingi tena. Kama uelewi tena, uniite kwenye namba yangu ama utume kwenye inbox ya WhatsApp maulizo, nitakujibia na tutasoma maandiko na Bwana atatubariki ili ufunguliwe. Wakati mwingine unalaumu mtumishi wako ambaye anayekuombea, vitu haviendeki kwa sababu haunipatii, aufanye hivi na hivi, au niombei. Hapana, sio akuombei. Mahali ulikotowea hapo kulikuwa ni madhabahu mubaya, umefungwa hapo. Wakati wewe unaanza kwenda kwake sasa, kunakuwa tu ni vita ya madhabahu mbili na kuwa napigana. Ndiyo kwa maana Bwana amebariki na Bwana amewezeshe. Sialo sakapai delos nerias. Asante kwa siku ya leo, mubarikiwe na hii maneno, na tunaweza kuingia sasa maombi. Bwana amebariki na amewezeshe tena.